Wewe uliwahi kujiuliza kwa nini imani ni muhimu kwenye kizazi tulichopo? Wangapi wanafahamu kipindi cha kina Petro baada ya Yesu kuondoka, ulikuwa ukiishi na kina Daudi na kina Paulo, ukiwa kwenye safari zao, ulikuwa unahitaji imani kuliko unavyodhani, kwa sababu hakuna kitu kwa kinawafavor wale watu. There was nothing kinawafavor kina Paulo. Kina Paulo waliishi sio kwa sababu waliishi kwa sababu ya imani walionayo, kwa sababu kifo na wao vilikuwa very close. Kama mnafikiri roho ya mauti mnaikemea kila siku, wenyewe walikuwa nayo, sio kwenye, walikuwa wameivaa. Wewe unasema ni roho, wenyewe walikuwa wamevaa mavazi ya mauti. Maana kila mtu anatafuta namna ya kumuua Paulo. Every human being alikuwa anatafuta wale jamaa, kwa sababu mazingira yote walikuwa wanaenda, wale jamaa walikuwa watawala na walikuwa huwezi kuwadili nao. We imagine Paulo ameenda mpaka Italy. Wewe unajua Italy kuna shida gani? Unafahamu Italy sio sehemu pa kwenda na kuleta habari zako za Yesu. Alienda huyo jamaa kule, alienda Greek. Sio, unafahamu Paulo alienda Greek. Alienda Greek. Na unafahamu enzi hizo Greek ni maeneo ambapo kulikuwa kuna madini na watu ambao wana sheria za ajabu duniani ambao hujawahi kuziona. Kulikuwa kuna cult nyingi. Imagine Greek leo kuna mpaka kisiwa ambacho wanakaa wanaume tu, wale wanaitwa nini wale wanaume hawa? Yaani ni eneo la kiroho. Sio, you understand? Mwanamke haruhusiwi kufika huko. Wale kama monkeys wale wa Orthodox sijui. Wanakaa kwenye kisiwa fulani, manake hiyo kisiwa huruhusiwi mwanamke, ukikuta huko hatima yako iko, unaweza ukapotezwa, manake hawataki kusema ukweli, but huruhusiwi kufika kule mwanamke yoyote, haujui. Kiko Greece. Fuatilia, ni kisiwa na hawaongei na mtu yote mgeni akienda, hata akiwa mwanaume. They don't talk, wako kiroho, hawataki dhambi. Sasa angalia imani yako. How many times umekuwa tested? Fungua kitabu kile cha Peter first 1:6. Peter. Nataka uone hapo. Mshukuru Mungu kwa hapa. Petro anasema hivi, mfurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Sarafuata. Imagine hii imerudia tena, rudisha pale. Anasema hivi, mfurahi sana. Tell your neighbor, furahi sana. Be glad about this. Even though it may now be necessary for you to be sad for a while because of many kinds of trials, so you suffer. Imagine mtu anakuambia kitu kama hicho. Sasa mwenye nyumba anakuambia kitoka kesho. Sasa anasema furahi katika furahi when you go through sorrow. So when you eat your food. Yaani usifurahi ukinunua gari. Usifurahi umejenga nyumba. Furahi siku. Kwa sababu Biblia inazungumza ni kwamba kuna thamani kupitia hivyo vitu. Yaani maana yake kwanza umebarikiwa sana ku go through that path. Yaani ukiona trials ziishi, you are a blessed man. Yaani Mungu anakuandaa. Anasema kwa sababu mmehuzunishwa na majaribu. Tena anazungumzia kwamba anafahamu kwamba mmehuzunishwa, lakini awa encourage mfurahi. Mstari unaofuata akasema hivi, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. Anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipitayo wapi? Anasema kuliko dhahabu apitwayo, ijapokuwa hivyo hujaribiwa kwa moto na kuonekana kuwa yenye sifa na utukufu na heshima katika kufufuliwa kwake Kristo Yesu. Are we together? Sasa hii inamaanisha thamani ya mwanadamu au mwanadamu anajengwa kupitia mazingira ambayo sio rafiki kwake. Okay. Wangapi wamewahi kufuatilia mazoezi ya jeshi? Hakuna mazoezi ya jeshi ambayo ni comfortable. Wangapi wanafahamu Tai Chi? Tai Chi zile, huo mwili wako unatengenezwa tengenezwa na kunjwa kunjwa namna hii. Si unaelewa ninachosema? There is nothing comfortable. Jeshini unaweza ukaamsha saa 10, tunaona sababu za kuamsha. Ila tu hawataki ukae kibinadamu. Kwamba kwa nini ulale mpaka saa 2? Ya nini? Hata kama hamna program. Saa 11 kengele inagongwa. Alafu mnafika pale mnakaa mpaka muda wa kufanya mazoezi au ratiba zingine ziendelee. Lakini huruhusiwi kulala. Hii inamaanisha katika hali ya kumjenga mtu kubecome a soldier, Huwezi ukamjenga kwenye mazingira mepesi ukampa na AC, ukamjengea na nyumba nzuri tu, ukamjengea sijui na kila kitu. Huyo mtu manake hawezi kuwa a good soldier in the near future. Niliwahi kumsikia mwanajeshi mmoja wa Marekani anasema kuna siku alikuwa anagawiwa uji, alafu chombo chake kimepotea na alikuwa na njaa. Alivua buti akaweka uji kwenye buti. Anasema kwa sababu ukikosa ule uji pale upate ndio imeisha, yaani huo muda ndio umeisha mpaka upate chakula na mazoezi unatakiwa kwenda. Akasema nilichokifikiria cha haraka, nilivua buti nikawekewa uji, nikanywa na sikusikia harufu ya buti kwa sababu ya hali ya njaa niliyokuwa nayo. But hapa huwezi kufanya hivyo. Awi? Ukiwa nyumbani kwako huwezi kufanya hivyo, right? But jeshini you can do unthinkable. Chakula unapewa kijeshi jeshi. Kuna muda wa kula na muda wa kumaliza kula. Nyumbani kwako una muda wa kula na hujui unamaliza saa ngapi. Sijui unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Everything kinakuwa counted, kinakuwa counted. Hii inamaanisha kama Mungu anataka kutuumba na kutufanya kuwa watu ambao wenye nguvu in the near future, lazima tufahamu kwamba kuna mazingira ambayo tunayogopa haya kwenye maisha yenu, ambayo kila siku nawaambia watu wengi sana mazingira wanayoogopa afu wanayazungumzia na wengine wanayazungumzia kwa imani, but in deep down you are struggling. Hayo mazingira ndo leo nataka nikuhakikishie kwamba ndo Mungu anakufanya kuwa dhahabu safi kupitia mazingira. Manake haya ni mazingira ambayo Mungu anaenda kukutengeneza kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Maybe unafikiria kwamba there is nothing good. Nisikiliza tu Bwana, unaweza ukatamani vitu vizuri vitokee kwenye maisha yako. Hiyo ni kitu kingine. But kuna siku utakuja kugundua kwamba it is not about the good things, it's for you. Wewe ndio Mungu anataka uwe good kwa ajili ya hivyo vitu. Ngoja nirudie nilichokisema. Wakristo tunapenda shortcut wengi. Na unafahamu ukikutana mazingira shortcut, wengi hayo ni mazingira ambayo ni comfortable kwao. Naamini hata ukikutana na kitu ambacho hakina comfortability, lazima uanze kujiuliza mazingira yako na hali yako na maisha yako. But kuna siku ukiamua kila mazingira ambayo ni uncomfortable ukayatake kama opportunity ya kukua kwako, kuna siku you'll never ask for anything, but things will ask for you. Narudia tena, you'll never ask for good health. Good health will fight for you. But angalia mazingira ambayo yako uncomfortable katika maisha yako. Haya mazingira mara nyingi sana huwa tunayakimbia. Na unafahamu kwa sababu dhahabu ikipitishwa kwenye moto ndio wanaipurify dhahabu kwa kupitisha kwenye moto, right? Na maisha yako pia yanakuwa purified kwa kupitishwa kwenye nini? Kwenye moto. Imani yako isipopitishwa kwenye moto, hatuwezi tukasema unamwamini Mungu kwa sababu you are not sure about maamuzi yako ya masaa mawili yajayo. Manake huwezi kama hujakuwa purified through fire. Nikisema fire inamaanisha trials, inamaanisha problems, inamaanisha a lot of things. Manake hauwezi ukaaminika kwenye kizazi hichi. Na nasikiliza watu wa Bwana. Ndio maana hata mtumishi ambaye hajapitishwa kwenye fire, you'll never trust that man of God. Are we together? Siku ukipitishwa kwenye moto, Mungu ndo anakupurify. Wewe wakati unahisi kwamba shetani anataka kukuvuruga, ndo siku Mungu wewe unafikiri kwa nini maombi mangapi dunia tuna maombi mengi ya kumfukuza shetani kanisani. Hatutaki kuwa purified. Tumeanzisha maombi sasa. Kujitoa, kujitoa, kujitoa. Kumbe Mungu aliweka yale mazingira kutusaidia kule. Sasa mfumo wa maisha tunayo, maombi tunayofanya haututoi bado. Kwa sababu yale mazingira hayakuwekwa kwa ajili ya kukushikilia, yamewekwa kwa ajili ya kukutengeneza. Sijui unaelewa ninachokisema. Maana yake imani yako lazima iwe strong. Hatutaki tu imani yako ikue tu. We need your faith to be extremely strong, watu wa Bwana. Kiasi kwamba ukikutana na mazingira yote ukaweka kifua ukasema tunapita hapa, hata watu wakupinge wakupinge, they will never destroy you. Kwa sababu gani? That is the way umechagua katika jina la Yesu Kristo. Inamaanisha kama biashara yako unaitengeneza na imefika sehemu kuna shida imetokea kwenye business, mtu huyu akisimama na akawa na patience na akawa na uwezo wa ku make sure anasimamia alichokiamini na sio anachokiona, na akiwa anachokiona akiwezi kuyumbisha imani yake, tunasema sasa huyu mtu imani yake ni strong, so amekuwa. Maanake Mungu amem-establish after what? Kumpurify, kumtengeneza. Sasa ukifika kwenye refinery kwa sababu ya moto, unafahamu you don't want. Niliwahi kuambia watu, and I always teach people, never be disturbed na chochote ambacho ukipendi. Yaani chochote ambacho ukipendi ukienda kukiona, kiface them with faith. Kwa sababu unapokiface na imani, Ni dalili kabisa you are ready kutoka hapo, na unaallow mbingu zianze kukusaidia, kwa sababu hakuna jaribu la kumshinda mwanadamu. Biblia imezungumza kabisa, kwa kama hakuna cha kukushinda, hii inamaanisha Mungu ameweka mazingira kutusaidia sisi. Mimi ni I'm a man of God. Listen, I am a man of God. Yaani napokuambia nimeitwa na Mungu na nimeitwa na Mungu kufika hapa na tutaelekea kwa baadaye. Mimi hakuna mazingira nimewahi kumwona Mungu akinisaidia kunipurify kwenye mazingira mepesi. Maybe ni wewe, lakini mazingira yoyote ambayo nimewahi kuona nikikua na nikibadilika na nikisogea ni mazingira ambayo hakuna kinachofanikiwa. Haya ndio mazingira muhimu sana kuyaface. Na huwa unafahamu, huwa hatuyakimbii, huwa tunayaombea, huwa tunazungumza nayo, huwa tunasimama imara katika kipindi hicho, kiasi kwamba mazingira hayatubadilishi hata mafundisho yangu. Ninyi mmekaa na mimi kwa miaka na miaka, haujawahi kuona mazingira, maybe wanafahamu hata karibu na huduma wanafahamu kuna mazingira kwa magumu, lakini hujawahi kuona mahubiri yakibadilika. Do you think ni kitu kirahisi? Watu wa Bwana, inabidi imani yako ijengwe strong kiasi kwamba usianze kuhubiri watu, mhubiri Kristo katika mazingira fulani fulani, kwa sababu kama imani yako haijakuwa strong, watu wanaweza kukufanya kila siku ukiamka mahubiri ni wao, na unaanza kubadilika mpaka attitude. Kwa sababu gani? Ya mazingira. Wewe huwezi kuniambia wewe mazingira huwa yanaumiza wakati mwingine. Mazingira huwa yana destroy furaha yako, but imani yako haiguswi. Kwa sababu gani? Imani yako kuiweka kwa watu na kwenye vitu, imani yako umeijenga kwa Bwana. Maana katika mazingira na kila pain unamruhusu Mungu kupurify watu wa Bwana, Mungu kukutengeneza. Imani yako inakuwa so strong kiasi kwamba purpose itaendelea whether you are alone au mko na kikundi fulani. Maanake wewe ni mtu ambaye umeshaamua kuendelea mbele, maanake umejengwa kiasi kwamba haufi tena. Hii inamaanisha kwamba usikubali kuyumbishwa na mazingira. Wewe unafahamu mazingira huwa tuyajui, tunafahamu mazingira mengi sana watu wa Bwana, but kinachotufanya mazingira hatuweze kuyaface kwa fear ni kwa sababu tumejengwa kuwa strong ndani. Haleluya. Katika siku zijayo wewe ni mmoja wa watu ambao umezaliwa, ambayo tunatamani imani yako sio tu ikue, tunatamani imani yako iwe very strong. Maana yake imani yako iweze ikiwa strong inatengeneza tabia. Imani yenye strong ni nini? Ina endurance, ina patience, ina steadfast. Maana yake ni imani ambayo ukimwona mtu una do you know ile patience, unamuona mtu kabisa kuna kitu kinakusumbua but you are too patient. Haufanyi decision haraka haraka kwa sababu ya mazingira, watu wa Bwana. Hii inamaanisha you are too patient, you are wait on God. Kwa sababu huwezi kumsubiria Mungu na miamko, watu wa Bwana. Utajikuta ukijaribu kumsubiria Mungu umeshaharibu. Kila Mungu akijaribu kukusaidia umeshaharibu. Kila Mungu akijaribu kuinua ushaharibu. Kwa sababu gani? Imani yako is too weak kudeal na vitu kadha kadha. Let me tell you. Ndio maana nasema hivi, furahi ukipitia kila majaribu, kwa sababu imani ikitaka kukua au ikitaka kujengwa au kuwa purified, mazingira yote utakayokutana nayo sio mazingira ni mepesi kiasi gani, na huwezi kushabikia ushindi kwa imani kwa kuomba. Unashabikia imani ikikuvusha kwenye mazingira ambayo there is no one alitegemea ongeza kutoka hapo. Ndio unasema sasa hapa kwa kweli niliamini. Wewe ukifungua kinywa ukazungumza, ushakutana na mtu ambaye anasuffer but ameweka utaratibu wa kuongea na Bwana, hujawahi kuona? Ni mtu mwenye amani na focus, hujawahi kuona? Ndio imani inajengwa kwa staili hiyo. Ndio maana unasoma neno la Kristo, unaingia kwenye kuomba, unafunga na kuomba. Kwa nini unafunga na kuomba? Kwa sababu gani? Kuna kipindi unatakiwa kuvuka hapo. Maana yake unabadilisha ratiba zako zote, unapunguza vitu vingine vingi sana kwenye dunia. Maana yake unafahamu kuna stage unaenda. Watu wengi sana hawamuonagi Mungu kwenye matatizo. Watu wengi sana hawamuoni Mungu kwenye trials. Watu wengi hawamuoni Mungu kwenye temptation. Wengi hawamuoni Mungu kwenye test. Wanamuona Mungu tu mambo yakitokea. Nimeona mkono wako sijui nini. Before hujaona mkono. So mpaka ni mahali nimepita nimeona mkono wako. Hivi uliwahi kupita kweli? Au nao umefuata tu maandishi? Haleluya. Ukiwa unakuwa, mimi naheshimu sana mtu anayekuja kanisani au anaenda kwenye ibada. You know why? Na huyo mtu kila siku akawa anapokea na anabeba kwa umakini. Huyu mtu ni hazina ya baadaye.
kuliko mtu anayekuja kuombewa. Let me tell you, I know the secret behind. Kuna watu wanakuja kutufuata tuwaombee, na si hatunaga hayana, tunaombea, but tunamuona kabisa kwamba lengo lake sio Mungu, lengo lake ni kitu fulani. But wewe unajua if maombi can solve that problem, the same problem itakuja kukusumbua baadaye, kwa sababu maombi yana solve kwa wakati, imani inaondoa completely. Sijui unaelewa ninachosema. Maana mtu unaposimama kwa imani, nisikilize watu wa Bwana, wacha niwafundishe hichi kitu, watu wengi hamfahamu. Ukiona umepitia kitu kigumu alafu imani ikakuvusha pale, kihalisia ni kwamba imani yako ndio imeweka standard ya maisha yako kiasi kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna miungu inaweza ka misbehave kwenye hilo eneo tena. Hamjanielewa bado? Yaani maana yake there is no demons, there is no spirit, there is no fire, there is no whatever you can call them, ambapo anaweza kudestroy. Kwa sababu gani? Imani yako na ulichoamini kimeset standard kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kabadilisha hiyo hatima tena. It is done. But kumbuka, ukiomba utaacha kuomba. But huwezi acha kuamini. Mheshimu mtu ambaye anaheshimu kanisa, anaheshimu neno la Mungu. I have a higher respect kwa watu wanaomheshimu Mungu na neno lake. Hao ni watu wa muhimu sana, kwa sababu unafahamu unapoongoza watu unajua huyu nitaachana naye nje, huyu tunapoelekea tutaachana njiani katikati. Unafahamu utaendelea mbali. Kwa sababu ya the way anavyo behave kwenye, kwa sababu kanisani kuna vitu viwili. Kuna watu hatu kanisani huwezi kumlazimisha mtu kuja kila siku, utamkumbusha mara mbili mara tatu. Mara kanisani huwezi kumkumbusha mtu mwaka mzima aje kanisani. You can't. Kwa sababu kama kinachomvutia ni mafanikio, akipata mafanikio hataki tena kanisa. But kama kinachomvutia ni neno la Kristo, huyo mtu huhitaji kumwambia chochote, atakuja tu. Maanake unafahamu, kwa sababu watu wengi sana tumeshindwa kujijenga imani, na ndio maana tunashindwa kuwa na imani very strong. Mimi nakwambia kuna mazingira, maybe watu wengine ambao wamepitia mazingira kadha wa kadha na unakuja kugundua kwamba kumbe imani yangu imesogea. Ingekuwa kipindi cha nyuma hapa ningepata shida zaidi. You know kabisa kwamba sasa chochea hicho kitu ndani yako kikue. Hiyo imani unayofuata, hiyo imani kuna siku itakuwa strong kiasi kwamba unaweza kusikia habari yoyote, wewe unachokisema hicho kitu hakipo na unakiona na kinakuwa sorted because of your faith. Wako wapi watu kwenye kanisa ambao wanaweza kumwambia Mungu haya maombi? Kumwambia Mungu hichi sio kitu nilichokuomba. Ulisha kumwomba Mungu akakupa kitu, ukamwambia Mungu ninatoa sadaka, hichi sio nilichokuomba. This is not for me. Go to your father. Wangapi wanaweza kuomba haya maombi? Wengi. Akiomba akianza labda ni Mungu tu amenifikiria amenipa hichi. Because imani yako haijakuwa strong. Na unajua saa nyingine Mungu anakupa vitu kukujaribu, kuangalia namna unaweza kufurahishwa kwa kitu ambacho kuomba. Ndio maana Abraham alipopewa mpa mimba yule nani, yule mkijakazi wake, Abraham hakufurahi kwa sababu sio jambo ambalo Mungu alichomwambia. Yeye bado alikuwa anamsubiria Mungu alichomwambia. Sasa unaniambia kwa nini alikosea? Kilichomfanya afanye maamuzi ni kwa sababu ya Sara mke wake. Dunia leo utasikia wanawake wana patience kuliko wanaume. Shame on you. Men waliumbwa kuwa na patience kuliko wanawake. Amesema amina. This is the only person amesema. Wengine watu wanasema hii yako maeneo yote. Angalia patience za wanaume na Mungu alivyoita. Mtu kwenye familia anapaswa kuwa na strong faith kuliko mwanamke. Mwanamke emotional nyingi, hormones. Ndio maana Mungu anafahamu mwanamume ni kichwa, kwa sababu anafahamu mwanamke ana hormones mbalimbali. Anaweza toa kaamka anatamani kula keki siku nzima. Imagine mtu anatamani kula keki. Jana mlikuwa mnazungumza masuala ya diet ya kula majani. Leo mnaamka asubuhi anakuambia mimi nataka nile keki. Anakuambia mimi KFC sipiti kabisa. Baada ya kuna siku anakuambia, hebu nipitishe hapa. Na usipompitisha ananuna. Na mlikubaliana kula crushers. Unajua yale ma KFC, yale ma ice cream yale unachanganya changanya sio na Oreo sio na nini. Ukipiga yale kwa mwezi mzima lazima ufutuke. Imagine. Alafu sisi wanaume sikilize. Ndio Biblia ikasema simama katika imani. Nilisoma andiko la fanyeni mambo yote kiume. Andiko tulisoma last week. Mwanamume ndio mtu pekee, na nisikilizeni wanaume, ndio mtu pekee Mungu alikupa uwezo ndani yako wa kusimama kwa imani na kuwa na imani strong kuliko mwanamke. Wanawake ni watu wameumbwa kupendwa zaidi. Do you understand? Wameumbwa kuongozwa kwa emotional. Do you understand? But mwanaume hajaumbwa kuongozwa kwa emotional. Ameumbwa kuongozwa na misimamo na imani. Maana lazima ni mtu awe na misimamo ya maisha yake. Na msimamo wa mwanaume ukijengwa ndani ya Mungu. Let me tell you, huyu ni mtu wa faida sana miaka ijayo. Maanake msimamo wake ukiwa Mungu ni Mungu wake. Na mwanamume anaweza akaleta impact Kubwa kwenye dunia kuliko unavyodhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana ile strong will ndani, wana uwezo wa kuvumilia a lot of things. Dunia leo wanaume ni wavumilivu, but wanakufa haraka. Kwa sababu gani? Hawana hiyo nguvu ndani, kwa sababu wanafikiri wanaume ndio wanaovumilia. Unachovumilia ni Mungu, ile imani iliyojengwa ndani. So wanaume, watu wa Bwana, sikilize, ndio maana most of men wanakufa ikitokea tu disaster yote, corona, wanaume shif, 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 shif. Wanawake wanaongea ongea vitu vyao, na shoga yake wanampiga simu masaa 3, sio unaelewa ninachokisema? Wana discuss everything include you. Sio unaelewa ninachokisema? Inamaanisha katika ulimwengu wa roho, a men ukiwaona ni sio watu ambao wanaweza kuexplain maisha yao na hali mbaya walionayo, but unagundua kwamba wanaume wengi wanakufa na wanapata magonjwa haraka. Na kwa sababu gani? Kwa sababu mioyo yao iko very weak. Ni watu ambao wameumizwa, wananyamaza, wananyamaza, but kwa sababu Mungu alivyowaumba wao, aliwaumba, lakini alitaka wajengwe kwenye imani. Ndio maana akasema kesheni, simama imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Are we together? Are we together? Act like a man. Act like a man. Kwa sababu wanaume the way wanavyo act, wana act kama viumbe strong. But dunia leo tunakuta wanaume nao wako weak. Wanasema mambo ya imani ni mambo ya wanawake. Mambo ya imani ni mambo ya wanaume. Acha niwaambie siku ya leo watu wa Bwana. Na mwanamume akiwa na imani kubwa kwenye familia, everything is okay. Watu wa Bwana. Mwanamume, ndio maana wanaume shetani amewachukua wanaume wanalaza vilabu tu. Kwa sababu anajua mwanamume akienda klabu kila siku ndoa haiwezi kudumu. Angalia vilabu vingi wamejaa nani? Wanaume. Angalia. Shetani amewakimbiza kule. Na unafahamu Mungu aliwahi kutuambia kuna siku atatupa upako na maombi ya kuombea wanaume na kuwavuta kwenye kanisa. Sio kwa kuwadanganya, kwa sababu wanaume wengi wanataka kufundishwa neno la Kristo, na wanaume wengi kinachowakimbiza makanisani ni haya mambo yetu ya makanisa ya kukimbiza mapepo usiku na mchana. Kwa sababu wanaume ana reason mpaka change ile reason yake kwa faith. Unahitaji umfundishe na umzidi ufahamu. Huwezi kumwambia jana nimeota umekamatwa. Yeye akiangalia alikuwa amelala vizuri kwa na shida. Leo unamfuata unamwambia jana nimeota sijui nani ulikuwa unakimbizwa. Yeye ameota hajakimbizwa. Anaanza sasa huyu punguani. Sio unaelewa ninachokisema? Kwa sababu wenyewe but mwanamke akimwambia ni kweli mtumishi, kama kuna hisia nilipata muda fulani saa 9 ilikuwa, sijui unaelewa ninachokisema. That's a difference. Ndio maana manabii wa uongo wanapenda kuprophesy kwa wanawake kwa sababu wanajua watapiga kelele. Hey, hey, man of God. But mwanamume anajaribu kufikiria hicho kitu kipo au hakipo. We shout, you don't speak na kuacha. Sasa wewe unaniambia kitu ambacho hakipo, mimi inakuwaje excited? Hebu check imani yako. Are you strong? Sasa nataka nikupe mazoezi katika mfungo huu. Vitu vyote ambavyo umeacha kuviface, unatafuta shortcut, virudie kwa nguvu zote. Narudia tena. Whatever you stop to face them because of fear. Sasa from today na kuanzia leo na maombi yetu ya leo, tunaanza kuviface rasmi. In the name of Jesus Christ. Kama ni business unataka kuiua kwa sababu unaona haiendi, sasa tunaiface kwa jina la Yesu Kristo. Inamaanisha you have to face everything. Kwa sababu Mungu aliweka mazingira kukusaidia to establish you in the name of Jesus Christ. Mungu hakukuweka ufe hapo. Kama una idea ambazo umezikubwa kubwa ulizibeba, but unaziona haziwezi kutokea kwa sababu huna hela. You have faith. You have faith. Nisikilize watu wa Bwana, you don't need to have money. You need to have faith in the name of Jesus Christ. Unafundishwa na mtu ambaye haamini hela, anaamini imani. Sio unaelewa ninachosema? Inamaanisha nikiwa na imani I have money. When I don't have faith, I have nothing. Wiki hii nitajaribu kutokufundisha sana, ila tuombe tu. Sio kile ninachosema. Imagine mtu ambaye amekaa kwenye mazingira fulani, ameamini vitu vikubwa vyote, lakini shetani amevigeuza geuza, kila vikitaka kutokea vinakufa, mpaka amefika sehemu hataki tena hataki hata kuwaza, hataki mshtuko wa moyo. Sasa tunaenda kushtua moyo katika jina la Yesu Kristo. Kama pressure itapanda kushuka, tutaiweka stable kwa imani. Sio unaelewa ninachosema watu wa Bwana? Hii inamaanisha you have to change your character. Kama unataka kuamini kitu kwa mwaka huu, amini katika jina la Yesu Kristo. Bado hujachelewa watu wa Bwana. Bado is not too late. Hii ni March. Hii inamaanisha bado una miezi kadhaa ya kuishi hapo mbele watu wa Bwana. Una miezi mingi ya kuaccomplish vitu ambavyo vikubwa katika jina la Yesu Kristo. Siku moja unaweza kuleta matokeo makubwa katika jina la Yesu. Umeacha kuface vitu fulani, unataka hata kufikiria, unasema sitaki kufikiria, sitaki shida mimi. Nataka ni hiyo shida tukailete katika jina la Yesu, have to solve. In Jesus name. Sio mnanielewa?
You have to believe vitu vikubwa, watu wa Mungu. Hatuwezi tukaamini small small matters hapa kwenye hii dunia. Hatuwezi tukaamini vitu vidogo kwa sababu unasema, nimeshajaribu jaribu sija. Sasa leo hakuna kujaribu, leo tunaamini katika jina la Yesu. Shida kubwa unajaribu, weka imani kwa Bwana. Put standard katika jina la Yesu Kristo. Whether vitu vinaenda left or right, wewe nenda straight. Sijui unaelewa kusema, vitakufuata huko baadaye. Shida kubwa ni kwamba vitu vikikupeleka south na unaenda south. My friend, kama ulikuwa unaelekea east, continue with your east. It's very important. Ndio maana dhahabu inapotengenezwa unaweza usione thamani yake. Inapokuwa refined unaweza usione thamani yake. But ikimaliza ikawekwa kwenye zile nini kilos, you'll be shocked kwamba ukipewa ile moja tu umesolve mambo mengi kwenye hii dunia. Ukapewa mbili. Sasa tunatamani kwenye kanisa tuwe na watu ambao hawana tu hela benki, wana dhahabu benki. Sijui unaelewa ninachosema, watu wa Bwana. Natamani hicho kitu sasa. Biblia inasema Mungu alimtajirisha Abraham kwa nini? Kwa silver and gold and nini? And money. Biblia inasema silver iliandikwa pale na gold. Kwa sababu fedha na ni dhahabu ni mali ya Mungu. Imani yako sijui mnataka kufika hapo kiroho. Mimi sijui, mimi nawazaga vitu vya ajabu ajabu. Natamani niombe nijikute ninaelea, naelea. Niombe sijui nafanya. Uje kuomba vitu kama hivyo. Lini utajua kwamba Mungu pamoja na wewe, watu wa Bwana? Lini utagundua kwamba Mungu pamoja na wewe? Ni siku ambayo utakutana na Mungu face to face. Yesu Kristo. You'll meet Jesus. Anakwambia I am Jesus and you'll know it's Jesus. Kwa sababu ukikutana na Yesu asipokugusa kwenye bega, huwezi kutembea naye. He has to touch you. Kwa sababu gani? Unaanza kumkimbia, unajiona you are unworthy. Wale vile viumbe ni vitakatifu, watu wa Bwana. Tunaishi kwenye dunia sisi, tunasikia vitu vingi hata hatufanyi, lakini tunaweza tukasikia. Imagine utakaso wa Yesu. When you meet Jesus, you know this is Jesus. And you know this is not demons. And the difference, when you meet demon, unakuwa Yesu ukikutana naye unajiona unworthy. Ni mpaka amekugusa akakwambia I am Jesus. Then akakushika mkono, you know I met Jesus tonight. Watu wa Bwana. And you'll feel different baada ya hiyo ndoto, and your life will change baada ya hiyo ndoto. Inamaanisha Mungu anapokuita na Mungu anapokuandaa, kila kitu ulichokiona na maandalizi unayopitia havifanani na ulichokiona. But wewe unachofocus ni kwenye maandalizi ambayo Mungu alikuonyesha na Mungu alipokupeleka, na sio mazingira unayoona. Ndio maana kama Mungu amekwambia imba, imba, watu wa Bwana. Ikiwa ni watu wawili wanakuja kukutazama, hawa watu wawili ni wa muhimu sana. Waimbie mpaka upasuke. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. God wants to prepare you. Usiangalie sijui multitude. Wewe angalia wewe muangalie Mungu anakupeleka wapi sahihi. Kwa sababu Mungu anakigundua kama mtu mmoja umemhudumia vizuri huja complain. Anagundua wewe unajengwa kwa ajili ya future baadaye. Kama umeweza kaa na watu wawili watatu na hujawadestroy na wameendelea kusimama, Mungu haoni shaka kukupa watu 1000, watu wa Bwana. Kwa hiyo Mungu ndio hivyo anavyo operate. Wewe unaweza ukaona mazingira ukasema haya sio mazingira niliyataka, but mazingira niliyaona ni tofauti na haya. Unaweza kumkemea shetani. Achana na shetani, wewe endelea kukaa kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana pia hata maisha yako na unayoyatazamia sio haya unayoona sasa hivi, watu wa Bwana. Sasa hivi unaogopa, hata ulisikia hata mafuta yatapanda bei, umeshaanza kupata wasiwasi na pressure. Usio na wasiwasi katika jina la Yesu Kristo, watu wa Mungu. Inamaanisha hii ni dalili ya watu kutoishi kwa imani na kuishi na hela. Hii inamaanisha wapandishe mafuta mpaka 5,000, tutanunua na tutaendesha magari in the name of Jesus Christ. Haijalishi dunia ina hiyo uko Hormuz kuna nini kinachoendelea, we don't care. Wafunge na hiyo Hormuz yao, we'll survive in Jesus name. Usiogope swala la mafuta, na nisikuone umepanda daladala kwa sababu una gari. Hii inamaanisha unaniambia una hela ya mafuta. Imani yako iko wapi? Hamjanielewa ninachokisema? Umeshaanza kutengenezwa mafuta tapanda bei. Iko miji nchi kubwa kama Australia hawana mafuta. Australia wana suffer right now, na ni nchi zenye maendeleo makubwa. Sisi hatujafikia hata robo ya Australia. Hawana mafuta. Sisi tuna mafuta na yataendelea kuwepo katika jina la Yesu Kristo. Watu wote wataacha kuuziwa, tutauziwa sisi. Hilo ndio watu kanisani watakuwa kuomba, lakini tunachaka kanisani watu wanaanza kuogopa mafuta. Sasa mafuta ataona bei, mtumishi, sasa itakuwaje? Sikia, ombeni, fungua kinywa chako kwa imani. Sema in Tanzania katika jina la Yesu mafuta yatapatikana. Nchi zote zitakosa mafuta, sisi tutaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo na tutauziwa mafuta, na inapaswa kuja, yanakuja katika jina la Yesu. Jana nilikuwa namsikia yule mkatibu mkuu wa nini yule wa nishati akasema kuna mafuta yanakuja Tanzania, lakini tuyafuatilie kwa sababu watu wanaweza wakanunua kwa njiani wakahijack. Nikasema katika jina la Yesu hata hijack atafika Tanzania in the name of Jesus. Wewe utaji, sisi tunayafuatilia katika ulimwengu wa roho. Lakini mtu anasikia habari anasema Hizi ni siasa. So siasa wanakuambia hivi, mafuta hamna duniani. Mnaambia meli inaenda Tanzania, tunaambia tunakulipa mara 5. Utakuja Tanzania, ukija ufanye nini? Unageuza meli unapeleka somewhere else. Lakini unauza hizi ni siasa tu wanaongea. So siasa wanaongea ukweli. Kwa sababu nchi inatenda mafuta ya miezi kadhaa, si mnakuwa mmeshaka tenda. Si mwingine anakuwa njiani anakuja. Lakini unaweza ukafika Mombasa yakageuka ukashangaa amepotea tu. Na rada isomi inaelekea wapi? Dunia iko hivyo. Ni wewe tu umekaa ambaye unaamini kwamba oh, vitu vinatoka viende left and right. Kuna wengine vitu vya right wanapeleka left, vya juu wanapeleka chini. Unafikiri watu wamekaa tu hapa. Ndio maana nchi ina utaratibu. Kwa sababu inaweza nchi ina mafuta, mnaweza mkajinunulia hata watu wakaingia kwenye kituo cha mafuta wakanunua wakajaza tanka wapeleke Kenya. Lakini kwa sababu nchi ina utaratibu hamna vitu kama hayo. Si unaelewa ninachosema? Do you think wewe ukiruhusu tu leo kwamba mtu yote achukue mafuta hata siku mbili hayadumu hapa? Kwa sababu Kenya yenyewe wanaanza kuonyesha safa kwa mafuta right now. Hii inamaanisha kanisa kazi yake ndio hii. Lakini hakuna mtu anaombea hivyo vitu vya muhimu kwenye nchi. Watu wamebaki tu haki haki, wanaihubiri haki. Ombeni hiyo haki. Ombeni ya mafuta. Acheni kusema oh, haki haki. Haki haizungumzwi, haki inaombewa katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi tukarani nchi kwenye kanisa kisiasa. Kazi ya kanisa ni kuombea nchi. Maanake unafahamu mafuta haimuhusu rais wa nchi wako. Mafuta inahusu kila mtu. Inahusu mpaka chakula unachokula watu wa Bwana. Inahusu everything. Kwa you must at the church kusimama na kuomba. Inamaanisha kama kanisa likiomba vitu hivi vinaisha. Mungu hasumbuliwi na Hormuz. Mungu hasumbuliwi na ule mfereji, watu wa Bwana. Mungu hasumbuliwi na ule chochoro. Unaniambia nini? Tatizo kwenye kanisa tuna shida nyingi sana. Niliwahi kusema watu wakubwa wakipigana wanaosafa ni nchi watu wa chini. Always inakuwa hivyo. Sasa imagine kama watu wasiposimama kwa imani katika hichi kizazi, kila taarifa unazosikiliza duniani hazikufanyi imani yako kukua, zinakufanya ku question na kuona maisha yako ni mafupi. Sasa nisikilizeni, inawezekana kila mtu ana mazingira yake anayopitia, na watu wengi sana kwenye kanisa wameacha kuface yale mazingira magumu magumu, wameachana nayo siku hizi. Siku hizi wanatafuta shortcut, namna ya kubreathe. Nisikilize watu wa Bwana, huwezi kukata tamaa juu ya kitu ambacho Mungu alikianzisha na alianza na wewe. Kama Mungu alianza kazi na wewe, unabidi uimalize mpaka mwisho. Kama Mungu alianza biashara na wewe, lazima umwambie Mungu, biashara yako hii hapa, nimekufikishia hapa. Kama Mungu alianza huduma na wewe, make sure unaifikisha huduma. Usianze kutafuta visababu hapa. Sijui unanielewa ninachokisema watu wa Bwana. Usiniambie mazingira sio yamekaa left na right. Ndio maana hata kwenye mission na huduma tunawafundisha watu, na nafurahi sana kuona watu wanapokuwa, maana yake sisi hatuna mambo ya kulalamika, we push yourself forward. Sijui unaelewa. Hii ni sababu kubwa. Kwa sababu gani? Mbele kuna nafasi kubwa sana ya mafanikio kuliko hapo ulipo, watu wa Bwana. Hii inamaanisha allow to grow, allow to be happy. Be happy with someone, be happy na kitu kimoja, be happy na viwili na vitatu vikiongezeka, but make sure imani yako inakuwa stable katika ulimwengu wa roho. Hii inamaanisha kwa nini vitu vyote ulivyoviacha ndio viliumbwa kukusaidia kukua hapo, ndio Mungu alitumia kama kukurefine. Mungu ametumia your business to refine your faith. Mungu anatumia something to refine, oh, kazi yako to refine your faith. Mungu anatumia kila problem ulionayo to refine your faith. Ndio maana ukiona mazingira hayabadiliki na utakuja kugundua ni kila kitaka kubadilika unakata tamaa. Sasa nataka nikwambie leo hayo mazingira kaya face, kuwa refined in the name of Jesus Christ. Iambie maisha yako katika jina la Yesu Kristo, I am ready to face na kuconquer everything. Sitakubali kuendelea kuyumba, sitakubali kucomplain again. I am going to stand in Jesus name. Utaanza kuona Mungu akianza kufanya vitu vikubwa hujawahi kuona kwenye maisha yako. Hii inatokana na kwamba nini? Kwanza utagundua you are stable, you are calm. Hakuna mazingira yanakusumbua tena. You will never be shaken. Hata Mungu akupe mradi wa mamilioni ya fedha, Mungu akupe imani, Mungu akupe maisha ya kiroho, akupe upako wa kuhamisha milima. Hauwezi kusimama na kwenye pride, watu wa Bwana. Ndio maana nawaambia nisikilize watu, kanisa la Bwana. Upako tuliobeba wakati mwingine ni mkubwa sana. Ndio maana imani yetu inabidi ikue kule, kwa sababu kuna siku utakuja kurealize upako una tabia kuwa watumishi wa Mungu. Upako is something very nice, but upako umewaua watumishi wa Mungu wengi. Umesababisha pride, umesababisha tabia za ajabu ajabu kwenye kanisa, kwa sababu kazi ya upako wenyewe ni kufumua fumua tu vitu. Upako hauna tabia, yani anointing hainaga tabia. Yenyewe inachofanya ni kuempower anything inachokutana nacho ndani yako, but faith inatengeneza tabia, faith inatengeneza character. Watu wa Bwana, Ndio maana kwa sababu faith inajengwa na neno la Mungu, ndio maana upako ukija ukutana na faith ambayo imejengwa, upako hauwezi kumisbehave, kanisa la Bwana. Ndio maana hata ukiombea vilema wakatembea, you will never be proud, bali sifa na utukufu atarudishiwa Bwana, na uta make sure kabisa kwamba Mungu anatukuzwa kwa sababu you are there, not because of you. Sijui unaelewa ninachokisema, kanisa la Bwana. But do you think Mungu anaweza akakuonyesha unaombea viwete unapona, but to reach there, ameelewa ninachokisema. Mungu anaweza akakuonyesha unapita sehemu viziwi wanasikia, wewe kwa kutembea tu. Wewe unaweza kuona kwenye vision. To reach there, unaweza ukafikisha miaka 80 ukaribia kufa na una wiki mbili hapo. Wewe unafikiri sisi vitu ngapi tumeona? Vingi. But kuna vingine Mungu anakuambia kabisa hivi huwezi kuvifanyia kazi. Kuna sehemu hujafika. Ukitaka kuviactivate unakalishwa chini. Kikao kinafanyika cha ufalme na serikali ya ufalme wa mbinguni. Na wewe unajua kabisa Mungu hapa anakuelekeza usilete sifa zako kwenye mambo muhimu. Ndio maana watu wengi sana waliokuza karama kuliko imani, sasa hivi wamepotea, hata njia zao hazieleweki. Wanamwabudu Mungu au shetani. You don't know. Nisikize na watu wa Bwana. Tatizo watu wengi wanafikiri tu tunavyoongea hatuvijui. We know these things. Tumefundishwa na Mungu miaka na miaka. Tumefundishwa na Mungu kila siku. Kuna mtu alikuwa ananiambia siku moja changamoto zake mpaka anashindwa kumtumikia Mungu. Nikamwambia unaongea naye na changamoto nyingi. Moja ya changamoto ni wewe, changamoto yake ni wewe ambaye unataka kumwacha Mungu kwa sababu ya changamoto. Nikamwambia tayari umeshakuwa changamoto yangu. How? Kwa sababu unajua watu wakikuona unang'aa, unapendeza, you look good. Unajua tu mtumishi mambo yake mazuri. Mambo mazuri ni mazuri kweli kweli, but haimaanishi kwamba hakuna changamoto. Changamoto ni nyingi kuanzia asubuhi mpaka jioni, haziishi. Unazipangua, unazipangua tu kwa imani. Sio unaelewa kusema. Zingine unaziignore. Inamaanisha huwezi kuishi kwa kufuata changamoto. Changamoto unazichangamsha. Zikiwa changamoto zako, huwezi changamsha. Hujaelewa kusema? Dawa ya changamoto ni kuzichangamsha ili ziwake vizuri mpaka ziishie. Unajua hamna moto una mwisho. Hata wa California walifika mwisho walizimika. Kuna moto wa California ni upi? Hata ule moto wa Hawaii kule Maui kule uliwaka mpaka ukafika sehemu ukasarenda, ukasema hatuendelee tena kuwaka. Marekani wakazimazima, wamehangaika wenyewe, siku moto ulipoamua kuisha ukaisha tu. Hii inamaanisha moto una mwisho. Kwa changamoto ikija, sina moto. Ichanganye. Ichanganye mpaka izimike. In Jesus name. Hebu kitabu cha Warumi hapo. Nikikuangalia na kuona you are very happy. Na kuna mtu imani yake imerudi sawa sawa. Warumi 5. Nataka kusoma mstari wa 3 na 4. Biblia inasemaje? Inasema hivi, Warumi, Romans, anasema wala sivyo tu, na mfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Angalia sentence ya maandiko yapo tu, tunasoma kila siku. Inasema also boast of our trouble. Unajua maana boast Kiswahili unasema huyu anaji nini? Anajiboost. Kiswahili wanakuambia huyu anajiboost, yani anajiinua, yani anaboost kwenye your trouble, because we know that trouble produce, sema produce. Kwa producer wa endurance ni troubles. Are we agree? Anasema produce, the producer wa endurance nani? Kwa kiwanda cha kuzalisha endurance nini? Matatizo. I love that. That's why I love Bible. I love, unajua Paulo alifundisha kwa sababu alivipita hivi vitu, alivishuhudia na akaviona. Mstari wa kufuata anasema hivi, maana kazi ya saburi ni udhibiti wa moyo, na kazi ya udhibiti wa moyo ni tumaini. Anasema endurance brings God's approval. Hii hujawahi kuona hii. Inasema endurance inamaanisha Mungu anaweza kuambia sasa you can move forward. Approval ya Mungu haiji kama una miemko, watu wa Bwana. And his approval creates hope. Amplified Bible anasema endurance develop what? Maturity nini? Character. Approval what? Faith. Try ni integrity and what? Character of, so to produce what? The habit of joyful and confident and hope and internal what? Internal salvation. Soma ni maandiko. Unajua tatizo hatusomi Biblia very well. Kwa ndio maana nimesema imani ina tabia ya kumtengenezea mtu character. But unafahamu character inajengwa when you are in trouble. Kuna mtu anasema Mungu nikipata hela nitakupenda. You will never love God kwa sababu hiyo character, hiyo tabia haukuwa nayo before. But unafahamu mtu yoyote ambaye amepita na wewe katika mazingira magumu na kaendelea kusimama, upendo wenu huwa hauwezi kuisha. Hata uaminifu wenu, the way mnavyoaminiana ni very strong.
Inamaanisha katika ulimwengu wa roho unataka approval ya Mungu. Unahitaji God's approval, right? Allow yourself to go through haya mambo mnayoyakimbia. Inamaanisha nataka ukae face right now, kwa sababu ukiona tu mambo yanaenda kirahisi, kuna siku utakuja kugundua hayo mambo hayaendi tena. You need God. Na siku utapogundua kwamba Mungu anataka kukurefine au Mungu anataka kukukuza au Mungu anataka kuproduce endurance ndani yako, kwa sababu endurance inakusaidia kutengeneza character. Character hazitengenezwi kama hakuna mazingira fulani ya uvumilivu, watu wa Bwana. Ndio maana hata watu wote Mungu akitaka kufundisha kutumia kutunza fedha, lazima kupitisha kwenye mazingira fulani ya kukosa hela. Hakuna mtu ambaye ameweza kutunza hela kama hajakosa hela. Kuna mtu anasema sasa sijawahi kupata. Okay. Acha nikuache. Nimesema hakuna mtu ambaye amewekwa mtu anayetunza hela na kufanya maendeleo mpaka siku amekosa hela. Na sio tu amekosa hela siku mbili. Siku mbili bado lazima apige mwaka hapo. Miezi 6 mwaka. Akitoka hapo umwambie kitu kuhusu hela. Kumbuka mtu huyu alikuwa anapata hela tu. Alikuwa anapata hela. Alafu kuna siku Mungu anakupeleka sehemu. God can take you to the position ambayo ina hela. Unakaa pale wiki ya kwanza, unamaliza na stress zako zote, unataka kulaumu kwa nini umefika pale. Siku ya pili, sasa alikupeleka ni Mungu na uliomba. Sasa huna kumlaumu. Ukimfuata Mungu unaambia Mungu nibadilishie nafasi, wala asikie tena ya maombi. Maana anakupeleka shuleni, anafahamu kuna future kubwa kwenye maisha yako. Huwezi kuwa na future kubwa kama hauna mfumo mzuri wa maisha. Ndio maana ile endurance sasa, yale mazingira, kwa sababu inakutengenezea endurance. Baada ya muda Mungu anaweza kufanikisha tena tena kwenye nafasi hapo hapo. Maana Mungu hakuna mahali Mungu atakupeleka akuache, watu wa Bwana. Ndio maana ukiona kuna kipindi kigumu, wewe enjoy tu, kwa sababu hicho hiyo, sikiliza, uhitaji nafasi nyingine kwanza. Lazima nafasi nyingine, hiyo nafasi ulionayo kwanza, au popote ulipo, lazima kwanza Mungu atukuzwe ndio uwe shifted. Lazima Mungu akijaribu kupima moyo wako, akishamaliza, akishakutengenezea tabia, Mungu akitaka kukuinua lazima akujenge, lazima atengeneze endurance. Endurance inakutengenezea tabia za kimungu, inakutengenezea tabia ambazo za kimaisha kabisa kabisa. Na maana kuna watu ambao baada ya muda fulani tabia za kimaisha unaanza kuziona zikianza kutokea kwao. Sijui unaelewa ninachosema, watu wa Bwana. Hii ni moja ya kitu muhimu sana tunapenda, na kanisa mnapaswa msikilize. Kama kuna kipindi muhimu kwenye maisha yako ni kipindi ambacho everything kiko south, yani kiko tofauti na wewe. Ndio kipindi ambacho utagundua Mungu anakufundisha tabia. Sasa ukiwa kiburi pale, kuna watu unajua wanajaribu kufight nayo mazingira in the wrong way. Wengine wanakuwa kwenye mazingira, wengine wana press on, wengine wanaendelea, wengine wanaendelea kumwamini Mungu, wanatafuta God's approval, kumwambia Baba, I am ready. I am ready for the new session. I am ready for the new level. I am ready kwenye dimension nyingine. Niko tayari kujifunza kwenye ile eneo. Sitatoka nyumbani pako. Sitaacha kufanya kazi yako kwa sababu nasikia hii hali. Sitaacha kufanya kazi yako kwa sababu sina. Nitakutumikia with everything I have. Whatever hata nikiwa nacho, I will share with you, my Father. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. Kwa sababu kanisani people, they give what they have. We don't supposed to give when you have. You have to give. Can you share 10,000 with God? Is your friend, right? 5 ya kwake, 5 ya kwako. Unaambia this is what I have right now, but you can share what I have. You'll be shocked. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu kutokana na kila kitu, usibadilishe mazingira ya maisha yako na tabia zako za Mungu na kwa principles za Mungu kwa sababu ya situation ulionazo. Nikimaanisha kwenye maombi, utoaji, kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya, fanya kwa upendo. Tena fanya kwa imani kweli kweli. Tena fanya sio kwa sababu unaahirisha, kwa sababu kuna kipindi fulani. Hakuna, tunafahamu tuna vipindi vingi, watu wa Bwana. Na kama kuna kama vipindi hatuna, wengine tungeacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya vipindi. Kuna vipindi ambavyo usikia hata kuhubiri. But the only thing unachopaswa kuhubiri ni kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa sababu sasa Mungu yuko kujisikia huko, Mungu hahusiki napo. Ni mazingira ulionayo ni magumu kiasi kwamba mpaka ujisikii kwenda kuhubiri. But inabidi uamke asubuhi na uanze kushandalia maombi. Sio, unaelewa ninachosema?